Hezekia alijua kwamba this is the first report. Hii ni taarifa ya kwanza na ipo taarifa ya pili. Akamgeukia Jehova, akaomba mbele za Bwana. Biblia ninayosoma inaniambia Isaya akiwa njiani anaondoka, anaelekea nyumbani kwake. Akiwa njiani, Biblia inasema Mungu akasikia maombi ya Hezekia, akaona na machozi ya Hezekia, na Bwana Mungu akamwambia Isaya njiani, nimeaona maombi, nimeyasikia maombi ya Hezekia, nimeona na machozi yake, na kwa sababu nimeona na machozi yake, ninakutuma hivi sasa, rejea, nenda kamwambie Isaya, kamwambie Hezekia, nimesikia kilio chake, nimeona na machozi yake, nami nitamuongezea miaka mingine 15 ya kukaa hapo kwenye hiyo nchi kama rais wa nchi hiyo. Nishawahi kuzungumza mahali fulani nikamwambia miaka 15 Ikulu sio miaka 15 kwenye genge lako la kuuzia nyanya. Tafadhali uwe unaelewa. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Haleluya. Ni fursa ya pekee sana. Lakini Isaya akarudi. Wale wale walikuwa wameshaandika habari, wameshatuma kwenye magazeti, habari imeshakuwa kama ni statement ya White House na watu wengi wameshapokea taarifa. Ndipo Isaya akarudi na taarifa ya pili, akasimama tena pale pale, na wale watu wanaendelea kufurahia. Unajua, ukipata matatizo wengine wana celebrate, nafasi zinapiganiwa. Unajua watu hawajalishi huyu kafa kafa kafaje, lakini ndio hivyo tunasema kwamba nipishe. Kwa hiyo Biblia inasema Isaya akarudi pale pale kwenye ikulu ile ile na wajumbe wale wale wanaokunywa kahawa ya kujipongeza, wanaolia wanalia, wanaoomboleza wanaomboleza, wanaofurahi wanafurahi, wanaosubiri nafasi, wanaoandika speech ya siku ya msiba wa president, wanaoandika speech kwa ajili ya mataifa watakao kuja kuzika, nao walikuwa wanaendelea kuandika speech. Ndipo taarifa ya pili ikavamia ikulu ghafla. Isaya akasimama tena akasema, asema Bwana Mungu wa majeshi, naye amenituma ya kwamba Mungu amesikia kilio cha Hezekia, ameaona na machozi yake, na mimi niko hapa kwa taarifa ya pili kumwambia Hezekia waziwazi ya kwamba tangu sasa na tangu leo atapona na ataishi miaka mingine 15, nami nimemwongezea umri wa kukaa ikulu. My God, my Lord. Hayo makofi hayatoshi, ungepiga makofi ya shangwe. Kama ilikuwa ni asubuhi, kama taarifa ya habari ilikuwa ni asubuhi ya kwamba Hezekia anakufa na Mungu amemtuma nabii Isaya, ilipofika taarifa ya saa 7 mabadiliko yakatokea. Habari kamili Ikulu. Tunataka kurekebisha taarifa zilizokuwa zimeonekana tangu asubuhi kwenye mitandao ya kijamii na kwenye heading paper za magazeti. Tunataka kutangaza waziwazi, Bwana Mungu amemtuma Isaya mara ya pili na amemwambia kwa neno la Bwana, Hezekia rais wetu hatakufa. Mbingu zimemwongezea miaka mingine 15, sio mitatu, 15. My God, my Lord. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie tena taarifa ya pili. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie taarifa ya pili, waambie taarifa ya pili. Mabibi na mabwana, taarifa ya kwanza imebeba masikitiko, taarifa ya kwanza imebeba msiba, taarifa ya kwanza imebeba tarehe ya mauti, taarifa ya kwanza imebeba machozi mengi, lakini taarifa ya pili inahuisha mioyo ambayo ilikuwa inakufa. Mai, mai, mai. Pigie Jehova vigelegele. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo acha nitabiri waziwazi, wale wale waliokuwa wameshangilia ile taarifa ya kwanza ni hao hao waliopata taarifa ya pili. Na mimi ninasimama hapa nikwambie, walioisikia taarifa yako mbaya ya kwanza wataisikia na taarifa yako ya pili. My God, my Lord. Watu wa taarifa ya pili wangempigia Jehova makofi ya shangwe. My, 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 my. Wako wapi akina Hezekia asubuhi ya leo? Wako wapi akina Hezekia asubuhi ya leo ambao wanasema asubuhi ya leo ni mtu wa taarifa ya pili? Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, Mwambie mimi ni mtu wa taarifa ya pili. Mimi ni mtu wa taarifa ya pili. I am the man of the second report. Mimi ni mtu wa taarifa ya pili. Personality yako sio ya kuishia taarifa ya kwanza. Personality yako ni mtu wa taarifa ya pili. My God, my Lord. Na mimi ninasimama hapa, haijalishi taarifa ya kwanza ulioamka nayo kitandani kwako, uliotoka nayo nyumbani kwako, wakati unafunga geti la nyumbani kwako, haijalishi ulikuja hapa na taarifa ya namna gani, lakini ninatamka kwenye madhabahu hii kwa neno la Bwana, ipo taarifa ya pili asubuhi ya leo. Ipo taarifa ya pili asubuhi ya leo. Halafu piga makofi, Yesu asikie. My, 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 my Lord, my God. Acha nitabiri waziwazi, hatuko hapa, hatuko hapa. Kama tu Hezekia aliugeukia ukuta akiwa mahututi kitandani na akaomba hapo hapo, na maombi yake akiwa kitandani yakaleta taarifa ya pili. Hivi sisi tulioacha kitanda tukaamka asubuhi, tukaoga na maji ya baridi, tukadrive magari, tukaja kwenye nyumba hii, nataka nikwambie hatuko hapa bure, tuko kutengeneza taarifa ya pili. Wako wapi watu wanaosema siko hapa bure? Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie niko hapa, siko hapa bure, niko hapa kutengeneza taarifa ya pili. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii kwa neno la Bwana. Taarifa yako na iandikwe. Maombi ya asubuhi ya leo yawe kama maombi ya Hezekia, yaandike taarifa ya pili, yanene taarifa ya pili, yatabiri taarifa ya pili. Wako wapi watu wanaopokea? Wangepiga makofi ya shangwe. Haleluya!